Obunge Prime Minister, Kenya and abroad. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Point number one. Point number one. Oh, sahi naona kama tunajenga kanisa na mnabishana mtaki hiyo kanisa. Umejua maskini ukichukua chokora leo hapa upeleke Karen kwa nyumba za Karen, akiishi one week anakufa kwa sababu amezoea chakula chafu. Umejua nyinyi mmezoea kanisa za mabati hapa, mkienda ile yetu ya State House yenye ndege ndio inasimama juu ya church mnakufa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto aliletwa na malaika wote kutoka Mount Kenya wakiwa wamevaa koti kubwa kubwa, na huyo malaika yenu, huyo Yesu ambaye malaika za kutoka Mount Kenya zile alituletea sisi, tulichukua tukamwangalia, tukasema huu ni Yesu kweli, kwa sababu tabia zenye alikuwa anafanya hapo awali tukasema huu si Yesu, lakini Goliath akatokea akatupiga na akatuambia huu ni Yesu. Sasa huyu Yesu David ameua Goliath. Sasa huyu Yesu ametoroka kwa Mungu yake, amerudi kwa Mungu yetu Wajaluo. Mnataka tukatae Yesu yenu? Huyu Yesu tumechukua na tuna accept na mkono mbili. Mtu mjinga hapa nasikia anauliza ati yo, ukimuuliza Ruto amefanya nini mbaya? Ati Ruto alituaigiza vitu na hajafanya. My friend, Uhuru Kenyatta aliahidi mpaka watoto laptop alileta. Nyinyi pia vumilieni. Mimi nataka kusema hivi.
Ken, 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 Ken.
Oya buda, oya wewe nani?
Order, order member.
Dennis, Deno ni nini?
We, order, order members. Wewe, do you know me?
Mr. Speaker, oya order, order, order.
Order, order members.
Oya nani?
Haya.
Wananchi, hii ni bunge bwana. Nikisema kitu mbaya uinue tu mkono ili ulize swali.
Yeah.
Sasa ukiheckle mpaka masinia.
Endelea, endelea Ken.
Nasema hivi. Kuna vitu ambayo Uhuru Kenyatta alituahidi na hakutimiza. Na tulingoja hakuleta. Kwa hivyo nyinyi pia ngojeni. Hii Kenya sisi tulikuwa wajinga sana. Na mtu ambaye alituchanua, umejua sisi kama Wajaluo na Waluhya tulikuwa tunapiga kura, tukishamaliza tunaanza tu kurusha mawe huko hata kama Raila hajatangazwa. Na tulikuwa wajinga sana. Mwenye alituchanua ni huyu Mbuta Lukanzu huyu. Ndiye alikuja akatuambia ati serikali inakuwa na kitu ambayo inaitwa shares, Mr. Speaker. Sisi hatukuwa tunajua. Na tangu nipate share yangu, my friend, my friend, tangu nipewe tu share yangu, niambie share yangu ni hii. Ati mimi sasa naweza control pesa yote inatoka hapa Mount Kenya. Ati Kikuyu yote mwenye ameuza jaba hiyo pesa mimi ndio nabeba. Hiyo ndio share yangu. Nilichukua na mkono mbili. Na ndio kwa maana mimi nasema Mr. Speaker, kwa wale ambao hawataki Ruto wasikuje na maneno mingi, kujeni na agenda. Nasikia sasa hivi Mluhya mwingine ametoka hapa anasema ati Western sasa ni tawi. Mimi nataka kuuliza Waluhya swali moja. Nyinyi ni watu mandugu zetu na tumekuwa na nyinyi kwa barabara moja. Kisii naye wacha kuhesabu. Kisii wacha kuhesabu. Kisii wacha kuhesabu. Kisii ni 500,000. Na huyo mwenye kwanza Mkisii huyu mwenye wanasifu ati Matiang'i. Matiang'i my friend, for your information, hata Embarambamba ako na nafasi kuliko Matiang'i. Kwa hivyo Matiang'i toa hapo. Mimi nataka kuongelea watu ambaye at least naona at least. Nataka ku advise Waluhya ndugu zangu. Hakuna venye saa hii Waluhya karibu wanne ambaye Ruto amepea kazi kubwa kubwa. Mudavadi ako na kazi kubwa, Prime Minister. Tuko na Wetangula, Speaker. Tuko na nani? Tuko na Oparanya ambaye anasanya hii ushuru ya Wakikuyu wenye wako wanalipa madeni. Saa hii inasanywa. Mwenye alikuwa anatoka nyumbani anakuja hapa Nairobi anauza mask mwezi 5 ako na Probox. Hiyo pesa saa hii Oparanya ndiye anasanya. Alafu Waluhya wanataka kutupa hao watu wote ati apee na tembe ya hiyo nafasi.
Na Natembeya ni one term governor, na hata sasa hivi naongea yuko ofisi. Deputy wake ndio ofisi na ni Mkalenjin. My friend Waluhya, wacheni hii mambo yenye mmeanza. Tunajua kitu ambayo tulikuwa tunatafuta. Kwa hivyo tu support William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Mimi in fact, mimi hata sasa hivi ukiniuliza kwa nini support William Samoei Ruto, mimi naweza hesabu tu vitu tatu. Kitu ya kwanza, mimi na support William Samoei Ruto kwa sababu Raila ako huko. Mimi sijui ni kwa nini niko huko. Mimi niko tu hapo juu Raila ako huko. Kitu ya pili yenye Ruto amenifanyia ndo kwa maana namsupport. Umejua hii Kenya mimi nilikuwa nikisikia tu kuna kitu ni history nilisoma kwa kitabu.
Bwana Ken, just take one question from this guy.
Asante sana Spika kunipatia hii nafasi. Mimi nataka niulize kiongozi ambaye ako hapa. Ametuambia kwamba sisi Waluhya tumechanganyikiwa. Ametuambia kwamba sisi Waluhya tumechanganyikiwa kwa sababu tuna support Rigathi Gachagua. Yeye amekuja hapa akatuambia kwamba ana support William Samoei Ruto kwa sababu Raila Amolo Odinga ako huko. Sasa sisi na yeye nani amechanganyikiwa?
Okay, Mr. Speaker, umejua mimi kama Mjaluo, mimi na accept nimechanganyikiwa, lakini mimi niko na kiongozi wangu ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga. Mahali ataniambia enda, hata sasa hii aniambia enda Lake Victoria, nitajiuliza nikishakufa hapo ndani. Sina swali lingine ya kuuliza Raila. Na Waluhya hawana mtu kama huyo. Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Umejua saa hii mimi naona mchezo mwingine hapa Kenya. Ati watu wanasema ati huyu Mbuta Lukanzu na sijui huyu Natembeya anakimbia. Ati na Matiang'i watatoa Ruto. Mr. Speaker, nataka kuchanua watu wa hii nyumba. Saa hii mnaona alienda Bungoma. Watu wanasema ati yo Rigathi Gachagua kuna watu. Ah, watu si wapiga kura. Hata mimi nilikuwa huko. Nilienda kuona huyo mtu anakaanga aina gani. Watu wa Bungoma wajui Rigathi Gachagua. Wanamuonaga tu na koti kubwa kubwa. So jana wamefika karibu na hiyo koti. Si ati hao ni wanapiga kura. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, itafika 2027 wakati sasa William Samoei Ruto atavaa suti ya yellow, aanze kukimbia juu ya gari hapa Nairobi, hapa Kenya, nyinyi mnacheza na William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, nikimalizia, sisi kama Wajaluo, hii maandamano inakuja hii inasikia ya Sabasaba, mimi sijakataa. Mimi nataka tu ni advise Ruto kitu moja. Usitoe mapolisi waende wapige watu tao. Si wanajenzi wanataka kwenda maandamano. Pea mapolisi wote leave. Waje wanajenzi waende maandamano town. Waharibu vitu zao. Umejua Mjaluo na Mluhya kule mwenye kuna duka town. Si wanaenda kuharibu mali yao. Umejua nyinyi pia Wakenya mnasumbua Ruto sana. Ati Ruto anawaletea, mnaenda kuharibu vitu zenu, alafu mnataka Ruto awaletee polisi ya nini? Kuangalia vitu zenu venye mnaharibu. William Samoei Ruto, usipeleke mapolisi town, wacha Wakikuyu waende waharibu vitu zao. Wamekuwa wakikutusi ati Wajaluo ni wajinga, wanang'oa reli wao wanabeba. Raundi endeni mng'oe duka zenu, sisi tunabeba. Sasa hii nimeenda kuchukua oda.